Kuna wadada mnaniangusha sana, wadada ambao mnakuja kwenye huu mradi wa Wadada Center, yani kuna baadhi mnanisikitisha, mnatuangusha kwa sababu mnakiuka utaratibu ambao tumekubaliana. Hakuna mtu ambaye tunamlazimisha kuja kufanya kazi na sisi. Sisi tumetengeneza brand yetu, tumetengeneza platform yetu ambayo tumeweka masharti na utaratibu kwamba mtu ambaye anataka kutumia hii platform inabidi awe na sifa hizi na hizi na hizi, afanye kazi kwa utaratibu huu na huu na huu. Na dada, unapofika hapa tunakupatia utaratibu wetu kwamba itabidi ufuate utaratibu. Unakwenda kufanya kazi kwanza, sharti la kwanza unafanya kazi na sisi mwaka mzima. Hilo ni sharti namba 1, kwamba ukifanya kazi na sisi mwaka mzima hautachajiwa hata sumni. Lakini usipofanya kazi mwaka mzima itabidi ukatwe kiasi cha pesa kufidia gharama za uendeshaji wa huduma, kufidia gharama. Okay? Na tukaweka ile plani ya dhamana kwa sababu kuna wengine ambao hawakuonyesha huo uaminifu wa kufanya kazi mwaka mzima. Lakini bado tukasema hata kama unakatisha mkataba basi usiondoke kihuni. Yaani usiamke tu unakurupuka unaondoka. Mabosi wana ratiba zao, ya? Kwa hiyo lazima uandae, useme kwamba jamani, mimi nakatisha mkataba. Wadada Center, fanyeni mpango, mlete dada mwingine. Hiyo ndo plani au huo ndo utaratibu. Leteni dada mwingine. Lakini baadhi yenu hamfanyi hivyo. Hamfanyi hivyo. Yaani ule utaratibu tuliouweka hamuzingatii. Hamuzingatii. Alafu msichokijua ni kwamba yani ukiwa ni mtu ambaye una kauli mbili mbili, yani unasema hiki ndio alafu kesho hapana, umegeuka, unakuwa ni mtu usiyeaminika. Kuna watu wengi mmekosa kazi, mmekosa kuaminiwa kwenye fursa mbalimbali kwa sababu ya kigeugeu, kugeuka geuka. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, kuwa mwaminifu kwa yale maneno na zile ahadi unazozitoa. Kuwa mwaminifu. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ya mradi wetu kwamba tunadili na binadamu, binadamu ambao wanageuka kama vinyonga. Anakuja ana sura hii, kesho anageuka. Leo wa njano, kesho wa kijani, wa bluu, mweusi. Hiyo ni changamoto, na hii nataka waajiri ambao mnakuja kufanya huduma na sisi mtenganishe kati ya dada na kituo cha Wadada Center. Kwa sababu sisi maono yetu kila siku tunashare, tunasema, tunaimba, tunahubiri, tunafundisha kila siku, na ndio sababu ya hizi content. Tunapokaa na wadada pale tunazungumza maono yetu tunayoamini, tunayoyasimamia, ni kwa sababu wadau ambao mnataka kufanya kazi na sisi mjue kabisa sisi kama Wadada Center tumenyooka, tuna mambo yetu ambayo tunayaamini, na tumeweka utaratibu wa dada kuacha kazi, utaratibu wa namna dada ambavyo anatakiwa kuja kufanya kazi nyumbani kwako. Dada hawezi kuja akupangie namna ya yeye kufanya kazi. Dada anatakiwa afate masharti ya bosi, afate maelekezo ya mabosi. Tunafanya awareness za nini ukatili, nini ni manyanyaso na nini ni utendaji na wajibu wa dada. Tunatenganisha kwa sababu wadada vitu vingine wanachukulia kama manyanyaso, lakini ni wajibu wao, ndivyo wanavyotakiwa kufanya kazi. Na kwa sababu baadhi, yani watu hawana hulka ya kufanya kazi kiukweli, Watanzania wengi hawana hulka ya kupenda kufanya kazi. Ndio hapo ndio maana wakielekezwa wanaona wananyanyaswa, wanaona wana nini, wao wanataka hela tu. Huwezi kupata hela bila kufanya kazi. Pesa zinakuja kwa kufanya kazi, tena kufanya kazi kwa ubora. Na huu mradi unawasaidia sana. Mimi muda ninaoutoa, ninaoutumia kwa ajili ya kupata hizi elimu, mimi mwenyewe nitafute hizi elimu kwa usahihi kupitia neno la Mungu, kwa sababu mimi elimu yoyote ambayo haiendani na neno la Mungu kwangu sio elimu. Kwa hiyo chochote kile ninachokisoma, ninachokipata, lazima nihakikishe kwenye neno la Mungu kinasema vipi. Then nianze kuwaelekeza, nianze kuwafundisha. Hiyo ni kazi, natumia muda, natumia energy, natumia, it's time. Lazima huo muda niweze kupata malipo, lazima nipate. Hata Biblia inasema mtendakazi lazima apate ujira wake. Okay? Sasa guys, watu hawana hulka ya kutaka kufanya kazi, na ningetamani sana hao watu wasije kwenye huu mradi, kwa sababu mimi ninaamini kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutoboa kufanikiwa bila kufanya kazi, tena kufanya kazi halali, sio shortcut. Kwa hiyo wadada mnaniangusha sana.
Ya, mnaleta changamoto, yani mnasababisha usumbufu na changamoto kubwa sana kwenye mradi wetu. Yani ilikuwa mambo yalikuwa ni marahisi sana. Kama umekuja kwenye mradi wetu, umesoma mkataba wetu, umeuelewa na ukauridhia, ukasaini, basi endapo utamaliza mkataba, tunamalizana vizuri. Hukumaliza, bado tunamalizana vizuri. Unaaga vizuri, unatoa notice mapema, sisi tunaandaa mtu mwingine anakuja, basi tunaachana kwa amani kama tulivyokubaliana. Wala hakuna haja ya vita, hakuna haja ya kudanganya, hakuna haja ya kusingizia si umefiwa, si nani anaumwa, si nini, hakuna haja. Ili Mungu, yani ili hata Mungu akubariki. Kuwa tu mkweli wa nafsi yako, Mungu akubariki, badala ya kukaa unadanganya danganya vitu vya uongo uongo, ili mradi tu kwa sababu haujali. Na ndio maana Yesu alisema unachotaka kutendewa mtendee mwenzako. Yaani hiyo ni moja ya kanuni kubwa sana ya mafanikio hapa duniani. Kile unachotaka kutendewa, wewe tendea mwenzako. Sasa wadada wengi huwa wanakurupuka, hawawazi kwamba hivi mimi ningekuwa ndio huyu bosi, nakurupukaje tu asubuhi naanza tu kumwambia mimi naondoka, tena na kununa juu na kiburi na ujeuri. Ya nini? Wakati unakuja hapa unakuja mnyenyekevu, unakuja hapa umefunga mikono yako, unakuja hapa kama kondoo. Lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni chui, kumbe ndani ni fisi. Hapana, haifai. Acheni hizo tabia, acheni kabisa. Msilete usumbufu kwa mabosi, msilete usumbufu kwenye kituo chetu. Tumewawekea hii platform iwasaidie. Okay? Nimetengeneza brandi yangu kwa ajili ya kuweza kuwainua. Mpaka sasa hivi Tanzania, Wadada Center ndio kituo cha kwanza ambacho kinalipa mishahara mikubwa kwenye hizi kazi za nyumbani, kwa ajili ya kuanzia maisha, na wasaidia muweze kuenda kuanza maisha yenu vizuri na muweze kufika vizuri. Na wapa miongozo na wasaidia kuwaongoza namna gani ya kufanya kazi hizi kwa weledi ili uweze kufanikiwa kwenye kazi hizi, lakini na kazi nyingine, biashara nyingine utakazoenda kufanya. Sasa please, kama unaamua kuja kwa hiari yako, kama ambavyo ni kawaida yetu, hakuna mtu tunayemlazimisha kumshikia bunduki, kumlazimisha, hapana. Kila mtu anakuja hapa, anapewa utaratibu wetu, anaukubali, anasaini, basi hakikisha unafanya kama tulivyokubaliana guys. Yaani kiukweli nasikitika sana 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 kusema changamoto nyingi tunazodili nazo ni za watu ambao yani sio waaminifu kwenye ahadi zao. Yaani wadada wengi kwanza hawana hulka ya kufanya kazi, kwa hiyo tunapata malalamiko mengi kwa mabosi. Wadada ni wavivu, hawajitumi, hawajiongezi, wananuna, wanakasirika. Wengine wakifika kwa mabosi wanataka kufanya wanavyotaka wao. Tunasikitika sana. Hicho kitu hakipo kwenye ajira. Unataka kufanya wewe unavyotaka, nenda kaanze maisha yako binafsi, nyumbani kwako, fanya biashara zako, utafanya unavyotaka wewe. Ukishaenda kwenye kitu kinachoitwa ajira, utafanya kulingana na bosi wako, kulingana na mwajiri wako. Hautaki, acha kazi, lakini acha kwa mpangilio, acha kwa amani, acha kwa kufuata utaratibu tuliouweka, ili usilete usumbufu kwa bosi wako wala usilete usumbufu kwa kituo. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu kwa kweli. Kwa masikitiko kabisa, huo ndio ujumbe wangu kwa wadada wote ambao mko kazini. Bosi, kama uko na dada yetu sijui ana kiswaswadu, naomba tafadhali hii video aisikilize, mwekee aisikilize. Ni ujumbe kwa wadada wote ambao mko chini ya mradi wetu wa Wadada Center. Mmekuwa ni changamoto, hamfanyi kazi zenu kwa kujituma, hamfanyi kazi kwa bidii, hamna hulka ya kupenda kufanya kazi. Mnataka hela ambazo hamzifanyii kazi. Kwa hiyo mnaacha mabosi wanakuwa, yani wanakuwa hawafurahii huduma zenu huko majumbani. Sasa hicho kitu sio kizuri, ni kama unamdhulumu bosi wako. Unapokuwa unaishi na bosi wako hafurahii kazi unayoifanya, maana yake ni kama unamdhulumu. Mwingine anaamua tu sasa nifanyeje, anaenda tu na wewe ili mradi. Usifanye hivyo, usiishi na mtu ili mradi. Hakikisha bosi wako anafurahia ile huduma ambayo unampatia, kwa kuhakikisha bosi anaridhika na unachokifanya, na usiseme bosi mwenyewe aridhiki. Hapana, wewe unafanya kazi chini ya kiwango, jiboreshe. Unaelekezwa, dada, fua vizuri, fua, fanya usafi vizuri, fanya, kaa na watoto kwa upendo, kaa na watoto vizuri. Wengine wanapiga piga watoto na sisi tunakataza. Dada, uruhusiwi kupiga mtoto. Anayetakiwa kumwadhibu mtoto ni wazazi wake, sio wewe. Hukwenda pale kwa ajili ya kupiga watoto, kuwachapa. Sio kwamba wadada wana malezi mazuri sana, tena wengi wana malezi mabovu vile vile. Wewe unajibishana na bosi wako, unamnunia bosi wako, unamvimbia bosi wako. Haya ni malezi ya namna gani? Malezi mabovu kabisa. Manake ulikolelewa kwa wazazi au kwa walezi, hujalelewa vizuri. Kwa hiyo usitake kujifanya wewe unataka kumfundisha mtoto wa bosi wako. Sio kweli. Wadada wengi hawajakuwa na viwango vya kuwafundisha watoto. Ndio maana huwa tunawakataza msiwapige.
Kwa hiyo please, naomba ujumbe huu ufanyie kazi. Please.